Niwaombe ndugu zetu wote ambao tumewatembelea leo, wakiwemo wale wa matanki ya mafuta
Na ndugu zetu wa hawa wa TP hapa kwamba wawe na subira kidogo, jambo hili sasa limekaribia kufanyika maamuzi, lakini nataka nikuhakikishieni tu kwamba tutachukua maamuzi yenye tija kwa sote.
Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo mara baada ya kufanya ziara kulitembelea eneo linalotarajiwa kujengwa bandari mpya ya Mangapwani, wilaya ya Kaskazini B, mkoa wa Kaskazini Unguja, ambapo pia ametembelea miradi ambayo imeanza kabla ya ujenzi huo mpya. Katika maelezo yake, Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa serikali itakuja na maamuzi yenye tija ambayo yatasaidia kwa pande zote mbili. Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa serikali imeridhishwa na hatua ya awali iliyofikiwa, na kubwa lililopelekea kufanya ziara hiyo ni kwenda kujiridhisha ili wakati watakapokaa na washauri elekezi wawe wanalielewa vyema eneo hilo.
Tumejiridhisha na ukubwa wa eneo, maendelezo yaliyokuwepo kwenye eneo, lakini vile vile tutakaa na washauri waelekezi ili tukubaliane hatua ya mwisho.
Rais Dr. Mwinyi ametumia fursa hiyo kutoa shukrani kwa wananchi kwa utayari wao walioonyesha kwa kuruhusu maendeleo kwa kushirikiana na serikali yao. Pia Rais Dr. Mwinyi ametoa shukrani kwa wataalamu pamoja na washauri elekezi kwa kumaliza hatua ya mwanzo kwa kipindi cha miezi 3.
Nichukue fursa hii kuwashukuru wananchi wa maeneo haya ya Mangapwani na Bumbwini kwa utayari wao wa kuruhusu maendeleo. Nimalizie kwa kuwashukuru wataalamu waliofanya kazi hii pamoja na mshauri mwelekezi kwa kukamilisha kazi kwa wakati katika kipindi cha miezi 3 tulichokubaliana.
Katika ziara yake hiyo, Rais Dr. Mwinyi ametembelea eneo la mradi wa Chelezo, mradi wa Islana Petroleum, mradi wa Salama International Company na eneo la mradi wa TP Investment Depot. Akiwa katika eneo hilo, Rais Dr. Mwinyi amepata maelezo ya mradi huo kutoka kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Amur Hamil Bakari, ambaye amemweleza namna ya michoro ya mradi huo.
Ule mpango mkuu, master plan kwa ajili ya ujenzi wa hii bandari. Kazi ile tumemaliza katika kipindi ambacho tulitupa maelekezo ndani ya kipindi cha miezi 3, kazi ile tumemaliza, na hivi sasa tayari tushaanza mazungumzo na wenzetu wa Oman Investment Authority katika kuhakikisha kwamba tunaanza kazi ya feasibility study.
Nao wawekezaji wa eneo hilo ambao wameanza kuwekeza miradi yao kabla ya kuanzishwa kwa mradi huo mkubwa, kwa nyakati tofauti wamemweleza Rais Dr. Mwinyi hatua walizofikia katika miradi yao.
Tuna bahari hapa, tukasema basi tunaweza tukaweza kuweka chelezo namna ya kuweza kudischarge bidhaa tofauti nyingine. Kwa hivyo tukabuni mradi wa kuanzia kutoa saruji na ambao tulikuwa tushauanza.
Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud tumia fursa hiyo kumkaribisha Rais Dr. Mwinyi katika mkoa huo pamoja na kueleza hatua zilizofikiwa.
Ambalo unaliona ndio lango la eneo hili na ndio mwanzo wa eneo linaloitwa Mangapwani kwa maana ya eneo la bandari. Lakini baada ya hapa, ule mpango mkuu wa eneo hili utakuwa umetoa maelezo na ufafanuzi.
Mnamo Mei 7, 2021, Rais Dr. Mwinyi amepokea mpango wa ujenzi wa bandari ya kisasa ya Mangapwani kutoka Mamlaka ya Uwekezaji ya Oman OIA chini ya mkurugenzi mtendaji wa mamlaka hiyo Sheikh Mohamed Al-Tok.